Kwa majina labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Onesforo Barungura, mzaliwa wa kitongoji cha Miterama, kijiji cha Nyamiaga, na ninaishi hapa hapa Miterama.
Eh. Mm. Naam. Labda nafasi yako.
Mimi ni kiongozi wa chama, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya Chadema.
Chadema.
Ndio.
Labda kwa upande wako Chadema, kwa upande wa kata hii ya Nyamiaga, mnaonaje maendeleo yapo?
Upande wa maendeleo ya kata ya Nyamiaga, yani tuko vizuri kabisa, tuna kiongozi mwadilifu, mwaminifu, mchapakazi, diwani ambaye ni James Bazitsa.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh. Eh. Na labda unavyoona diwani huyu ana tofauti gani, kwa sababu yuko chama kingine na inakuwaga ni mara chache sana kusikia mtu wa chama tofauti kumuongelea vizuri wa chama kingine ambacho amekuwa ameongoza.
Kwa kweli tunamkubali kwa sababu sisi wa Chadema hatuangalii uvyama, sisi tunaangalia maendeleo tu basi.
Mm. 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 Eh.
Ndio. Kwa hiyo tunamkubali sana sana.
Ah. Sasa ikitokea kwenye uchaguzi amewekwa vipi, mnanyisi mtaweka mtu?
Tunaweka mtu, lakini mimi kama mimi sitaangalia mtu wa Chadema ambaye hafai.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mimi naangalia mtu yeyote yule ambaye anafaa, ambaye anatuvusha.
Ambaye anafaa. Labda pia kwenye maeneo yenu mnayoishi pia kuna changamoto yoyote?
Changamoto inayohusu nini?
Labda changamoto ambayo labda mnatamani mnaona hii hata diwani amekuwa akiisemea lakini imekuwa bado utekelezaji kwa juu, ngazi za juu imekuwa kidogo shida upande wenu.
Mimi nafikiri kwa upande wa diwani, mimi kama mimi siwezi kusema kwamba kuna changamoto yoyote ile.
Mm. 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 Eh.
Kwa masuala yote ambayo aliahidi kipindi cha uchaguzi aliyatimiza.
Mm. Eh. Na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji, mitaa. Labda nyinyi kama Chadema wilayani Ngara na hapa Nyamiaga mmejipangaje?
Sisi upande wa Chadema, kwa upande wa serikali za mitaa tumejipanga vizuri tu na tuko tayari kupambana na wa Chama cha Mapinduzi ambao baadhi yao ni wabadhirifu wa Chama cha Mapinduzi upande wa serikali ya kijiji, ila sisi tuko tayari kupambana nao kuhakikisha na sisi tunashinda.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kama mimi kipindi kilichopita nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Miterama.
Mm.
Sasa najipanga tena kugombea kijiji ili tutoke hapa tulipo twende mbele.
Eh. Shukrani sana.